Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila sabili rabbih bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Istafahu Allah subhanahu wa ta'ala lil'alamina hudan wa rahmatan wa nura. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina kana Allahu lahum rahiman ghafura. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini kwanza naihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, aya tuliyoingia nayo kwenye hutuba ya kwanza, aya inayotuongoza katika hutuba hii ni aya ya 3 katika Suratul Maida, aya ambayo iliteremshwa siku ya Ijumaa mwezi 9 mfunguo 3 mwaka wa 10 Hijiria. Ina maana kama miaka 1433 iliyopita. Na aya hii iliteremshwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa. Tutakwenda huko tutaona vipi iliposhuka aya hii na nini kilitokea. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifaridhishiwa hija mwaka wa 6 Hijiria. Lakini sote tunaelewa kwamba Mtume hakuwahi kuhiji isipokuwa hija moja. Mwaka huo wa 6 alipofaradhishiwa hija akaazimia kwenda kufanya umra, lakini Makureshi wa Maka walimzuia pale katika mji wa Hudaibia, na wakati ya sulhu ambayo ilimtaka Mtume arudi mwakani, yani mwaka wa 7, kwenda kufanya hiyo umra, na Mtume alifanya hivyo. Lakini hija alikwenda mwaka wa 10 Hijiria. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alipotangaza nia yake kwamba anakusudia kwenda kuhiji sasa, Waislamu wengi walio Madina wakaona ni fursa iliyoje kwenda kuhiji pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio wale tu ahlul Madina na waliokuwa nje ya vijiji vya Madina. Madina ikavamiwa kama sega la nyuki. Mtume akajiandaa na safari ikaanza. Inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Madina mjini mwezi 24 mfunguo pili, akifuatana na wake zake wote 9 waliokuwa hai wakati huo. Wakati huo Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha na Mama Zainabu binti Khuzaima radhiallahu ta'ala anha walikwisha tangulia mbele ya haki. Kwa hivyo ina maana Mtume aliondoka pamoja na wake zake 9, Mama Sauda binti Zam'a sema radhiallahu anha, Mama Sauda binti Zam'a Aisha binti Abi Bakar, mama Hafsa binti Umar bin Khattab, lakini mama Hindi binti Abi Umayya, mama Juwairia binti al-Harith, pamoja na mama Ramla binti Abi Sufyan. Wengine na mama Safia binti Huyei, mwanamke wa Kiyahudi huyu, pamoja na mama Maimuna binti al-Harith na Zainabu binti Jahsh. Hawa ni wake zake tisa ambao walifuatana nao. Pamoja na wao kulikuwa na jeshi kubwa ambalo Mtume aliondoka nalo zaidi ya watu 12,000 kama baadhi ya vitabu vinavyosema. Msafara ukaondoka Madina mjini baada ya sala dhuhuri na ukafika kwenye kituo cha kuirimia miqati pale Dhul Hulaifa au Abyari Ali wakati wa sala la asiri. Jeshi hili likalala pale kwenye miqati Dhul Hulaifa. Siku ya pili yake mwezi 25 baada ya sala dhuhuri wakajitayarisha sasa baada ya kusali rakaa mbili sunnatul ihram, na inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alinuia umra kwa sababu alihiji hija ya tamattu'i, Allahu a'lam. Basi baada ya kujitayarisha wakatia nia hiyo, msafara ukaondoka sasa Dhul Hulaifa unaelekea zake Makka. Ndugu zangu Waislamu, waandishi wa vitabu vote wanasifia weupe ulioonekana njiani siku hiyo, weupe wa nguo walizozivaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weupe wa jua la mchana ule jua la dhuhuri, weupe wa mchanga wa jangwani, lakini weupe wa nyoyo zao, nyoyo za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Talbia imekolea katika jangwa, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Msafara huu ndugu zangu Waislamu ukaingia katika kijiji cha Dhitua, maili chache kutoka Maka mjini, na msafara huu uliingia pale siku ya Jumamosi mwezi 3 mfunguo 3, kesho kutwa hiyo, sababu leo ni mwezi mosi. Kwa hivyo msafara uliingia pale siku ya Jumamosi mwezi 3 mfunguo 3 na ukalala. Siku ya Jumapili mwezi 4 mfunguo 3, msafara ukatoka unaingia Makkatul Mukarrama. Na inasemekana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika Al-Kaaba takatifu kwenye msikiti mtukufu ule, aliingia kwa mlango wa Babu Salam. Mlango unaitwa Babu Salam. Na sisi ni sunna, ndugu zangu Waislamu, anayejaliwa kwenda kuhiji anapoingia katika msikiti mtakatifu ule atafute mlango ule nambari 1 unaitwa Babu Salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake wakaingilia katika mlango ule na wakafika kwenye Al-Kaaba, na Mtume akaanza tawafu. Inasemekana Mtume alikuwa juu ya ngamia wake ili watu waliokuwa wanamsikia tu ili wapate kumuona vizuri. Na inasemekana ndugu zangu Waislamu, Mtume aliondoka pale na watu 12,000, na hadi anafika Maka njiani mle watu walikuwa wanamngojea wakapatikana kama hao 12,000 wengine. Na pale Maka inasemekana akawakuta zaidi ya watu 12,000, ikawa hija hii na zaidi ya watu 40,000, wallahu aalam. Mtume akiwa juu ya ngamia akamaliza tawafu, akaswali rakaa mbili makamu Ibrahim, akatoka yeye na jeshi lake wakaenda kunywa maji ya Zamzam. Ndugu zangu Waislamu, mau Zamzam lima shuriba bihi, maji ya Zamzam yanakwenda kwa nia ya yule anayekunywa. Watu masahaba wakanywa maji, na wakati huo sio kama leo, kisima kilikuwa kimoja, lakini masahaba wakanywa maji wakajimwagia kisima, utadhaniwa hakikuguswa, maji yako vile vile. Wakenda kwenye sai baina Safa na Marwa, na walipomaliza hiyo pamoja na kupunguza wengine, hiyo ikawa imalizika rasmi ibada ya umra. Wakavua nguo zao wakangojea siku ya mwezi 8 mfungo 3. Ndugu zangu Waislamu, siku ya mwezi 8 mfungo 3, hiyo ndio yaumu tarwiya, hiyo ndio siku rasmi ambapo hija inaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake pale walipofikia wakakoga wakajinadhifisha, na hiyo ilikuwa ni baada ya sala alfajiri. Wakatia nia sasa ile ya umra na wakatoka kuelekea zao katika viunga vya Mina. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na aliyofuata nao wakafika Mina. Pale wakaingia time ya dhuhuri. Kwa Kwa sababu Waislamu tunatakiwa tukenda hija ile siku ya mwezi 8, tunatakiwa tuswali adhuhuri rakaa 2, laasiri rakaa 2, magharibi rakaa 3, isha rakaa 2, na tuswali alfajiri pale siku ya mwezi 9 yaumu Arafa. Kwa hivyo Mtume akafika pale na hayo akafanyika, Waislamu wakapumzika pale mpaka siku ya pili alfajiri. Baada ya kusali sala alfajiri, maandalizi ya safari ya kuelekea viwanja vya Arafa ikaanza. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua kuizungumza hija ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili Waislamu tuelewe kwamba vipi alihiji mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amesema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo ya hija, matendo ya hija yenu. Wale wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, Mwenyezi Mungu amewachagua kwenda kutekeleza ibada ya hija, inshallah Mwenyezi Mungu awape wepesi, Mwenyezi Mungu awajalie waende salama warudi salama, Mwenyezi Mungu awajalie hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan la tabura. Inshallah kile ambacho wanakiendea Mwenyezi Mungu awakubalie, na inshallah atawakumbusha Mwenyezi Mungu ili wazidi kutuombea na sisi tuliopo huko. Ndugu zangu Waislamu, msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaondoka pale wakati wa asubuhi unaelekea zake Arafa. Walipofika kwenye kijiji cha Namira, pale Mtume akatua ili kungojea jua lipinduke, jua lipinduke. Na jua lilipopinduka, Mtume akaingia katika viwanja vya Arafa. Na alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya ngamia wake, akaamrisha watu wote wanyamaze ili Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe khutba. Hiyo ndio ikaitwa khutbatul wadai, khutba ya kuaga rasmi. Ndugu zangu Waislamu, khutba hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilihimiza mshikamano kwa Waislamu, upendo pamoja kusaidiana Waislamu. Mtume akakataza kuuana, damu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni haramu, kudhulumiana. Lakini Mtume alihimiza zaidi kuwafanzia wema wanawake pamoja na watumwa. Kwa kuwa sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndogo, basi pale walikuwepo watu ambao Mtume akisema wao wanabaligh, wanarudia yale maneno ya Mtume ili watu wengi wapate kusikia kile ambacho walikuwa wanakisema. Miongoni mwa hao alikuwemo sahaba Rabia bin Umayya bin Khalaf. Jina la Umayya bin Khalaf, huyu alikuwa ni kafiri mkubwa sana ambaye alikuwa anamtesa sana Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, lakini mwanawe Rabia amekuwa ni Muislamu, na hapa yeye akawa anafanya kazi ya kufikisha maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hotuba hiyo iliwaliza watu wengi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamthibitishia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu shuhudia, Allahumma shahid innani qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba mimi nimefikisha ujumbe, na akawataka Waislamu waliokuja pale wafikishe ujumbe ule kwa wengine. Khutba ilipomalizika, ndugu zangu Waislamu, Mtume akaamrisha pakaadhiniwa na Bilal, pakakimiwa, pakaswaliwa rakaa mbili za dhuhuri, na baada ya salamu pakakimiwa, pakaswaliwa rakaa mbili za alasiri ndani ya wakati wa dhuhuri. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Mtume kutoa salamu kumaliza ile swala, pale pale zikaonekana dalili za kuteremka kwa wahai. Mtume akatulia, na baadaye ndiye akawasomea Waislamu hii aya ya 3 katika Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu kwenu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni kwamba Uislamu ndiyo dini yenu. Ndugu zangu Waislamu, ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam Faraa Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yabki, Mtume akamuona Umar analia, machozi yanamtoka. Mtume akamuuliza, lima tabki ya Umar, kwa nini unalia wewe Umar? Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akasema, wallahi ya Rasulullah, sioni ila siku zako za duniani zimekaribia kumalizika, kwa sababu wewe uliletwa kwa ajili ya dini ya Uislamu, na Mwenyezi Mungu leo anasema dini ya Uislamu imekamilika na neema zake kwetu zimetimia. Basi tunaona ya Allah, ya Rasulullah, kwamba siku zako zinakaribia kumalizika. Ndugu zangu Waislamu, huyo ndio Umar bin Khattab. Tarehe inasema tangu siku iliyoteremka aya hii mpaka kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilichukua miezi 3 na siku 3 kamili, Allahu aalam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya salamu, masahaba wakatawanyika katika viwanja vya Arafa, wote wameelekea kibla kwenye Al-Kaaba. Kila mmoja ameshughulika kwa kuomba dua, kustaghfiru kwa Mwenyezi Mungu, mwenye kuomba Mwenyezi Mungu asamehe madhambi. Na huo ndio wakati ambapo Mwenyezi Mungu anawashuhudisha malaika wake kwamba enyi malaika wangu, angalieni waja wangu hawa wamekuja kutoka huko walipotoka, mimi hawanijui, angalieni walivoroa, mashuka yao machafu, nywele chaku chaku, hao wote wamekuja kwa ajili ya kuniabudu mimi, shuhudieni kwamba wote nimewasame madhambi yao. Ndugu zangu Waislamu, jua lilipozama, masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaelekea zao katika sehemu ya Muzdalifa, na pale wakakusanyika, wakaokota vijiwe kwa ajili ya kesho yake mwezi 10 kwa ajili ya kwenda kupiga vijiwe kwenye shetani. Usiku wa manane Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watoto, wazee pamoja na wanawake watangulie kwenda katika jamarati pale Mina kwenda kupiga jamarati al-Aqaba lile, alafu waelekee zao mjini Maka kwa ajili ya ile tawafu lifadha, tawafu ya nguzo. Wakatangulia, Mtume akalala pale na maswahaba zake. Kulipokucha alfajiri wakaelekea zao katika viwanja vya Mina, na pale walipofika kuna mambo matatu wanatakiwa yafanye. Wanatakiwa wapige jamaratul Aqaba, lile jiwe kubwa ya shetani mkubwa. Wanatakiwa wanyoe, na vile vile wanatakiwa wachinje. Masahaba Wakatofautiana, wapo waliotanguliza kunyoa kabla ya kuchinja, wengine wakatanguliza kupiga shetani kabla ya kunyoa, wengine kabla ya kuchinja. Lakini hao wote walipokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia idhhab wala haraja, nenda na hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo tunajifunza nini? Kwamba siku ile lolote unalotanguliza kati ya kupiga jamarat na vile vile kwenda kuchinja au kunyoa, unalotanguliza lote linafaa. Ndugu zangu Waislamu, ulitokea mkasa mwingine baada ya kunyoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alinyolewa na kinyozi wake Bwana Ma'mar bin Abdullah. Nywele za Mtume zikagaiwa kwa masahaba kidogo kidogo, na wengi walizihifadhi nywele za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana mama mmoja alizihifadhi nywele hizi katika bakuli au katika chupa, na ikawa akisikia maumivu ya tumbo au kichwa anatia maji katika chupa au sufuria, anakunywa yale maji, alikuwa anapata shifaa. Hiyo ni baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaombea dua, lakini dua yake aliwaombea wale walionyoa vipara. Allahumma arhamul muhalliqin, Mwenyezi Mungu ape rehema zako wale walionyoa vipara. Wale waliopunguza wakasema wal muqassirin, Mwenyezi Mtume pamoja na tuliopunguza. Lakini Mtume akarudia tena Allahumma arhamul muhalliqin, Mwenyezi Mungu ape rehema zako walionyoa vipara. Wale wakaomba tena na sisi. Mtume akarudia tena dua ile ile kwamba wape rehema zako walionyoa vipara. Wale wakaomba tena pamoja na sisi. Mara ya nne ndiyo Mtume akasema wal muqassirin, na vile vile waliopunguza. Nini maana yake? Kwamba kumbe kunyoa kuna fadhila kubwa zaidi ya mara tatu ukilinganisha na kule kupunguza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapojaliwa kuipata nafasi hii, basi tujue kwamba kunyoa ni aula kuliko kupunguza. Ndugu zangu Waislamu, msafara baada ya pale ukaelekea zake Madina, ili kwa ajili ukaelekea Maka mjini kwa ajili ya kwenda kufanya tawafu lifadha, na walipofika wakafanya tawafu hiyo na wakarudi zao Mina kule ambapo wakabakia kama ambavyo tutakuja kuona. Mola wetu mtukufu ya Allah ya Karim, tunakuomba utupe Mapenzi makubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba ya Allah tuzidishie mapenzi kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anta ala kulli shay'in qadir. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم وانفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن المعصية. فأعد الله سبحانه وتعالى لمن قام بعمل صالح فجزاءه جنة المأوى، ولمن عصاه جزاءه نار المخلدة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا حبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله سبحانه وتعالى هدى ورحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ama baad, watukufu wa Islamu, na kuhusieni tena na huku nikuhusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, baada ya tawafu ile ya nguzo, tawafu lifadha, Mtume na jeshi lake wakarudi zao Mina, na pale ikawa wanaendelea kupiga jamarati zile zilobaki tatu tatu zile. Mahujaji wengi wanakuwepo pale kwa muda wa siku mbili, yani wanakaa pale mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, wengi wanarudi kuja kufanya shughuli nyingine Maka mjini na kufanya tawafu ya kuaga. Lakini inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pale kama muda wa siku tatu, tofauti ambavyo wanafanya Waislamu tulio wengi. Mwezi 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Maka mjini, na huku akatumia fursa ile kuonana na baadhi ya marafiki zake ambao walikuwa hajakutana nao siku nyingi. Akachukua nafasi ya kuagana nao, akafanya mikutano mingi ya dawa kuwalingania Makureshi waliokuwa bado wana sita sita kuingia kwenye Uislamu. Na inasemekana mwezi 15 mfungo tatu baada ya swala alfajiri, inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tawafu alwadai, tawafu ya kuaga ili kurejea zao katika mji wa Madina. Ndugu zangu Waislamu, msafara ule kaondoka zake Maka mwezi ule 15, na inasemekana Allahu alam ukaingia Madina mwezi 20 mfunguo tatu. Ndugu zangu Waislamu, kwa mukhtasar, hiyo ndiyo hija ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kuna dalili kwamba baadhi ya vikundi vya hija za nchi mbalimbali wamekuwa wanajaribu sana kufuata utaratibu huu, ambapo waingie zao Maka ile siku ya Jumapili, wafike pale Dhitua siku ya Jumamosi, Allahu alam. Lakini dunia sasa hivi ni pana, nadhani watu wengi hawawezi kwenda kama alivyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoka mwezi 24 huko alafu kafika kule siku ya mwezi 3. Hiyo ni kwa sababu ilikuwa ni kwa ngamia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumo katika mfunguo tatu, leo ni mwezi mosi. Hizi ni katika siku matukufu ndugu zangu Waislamu. Kwanza ni mwezi mtukufu, lakini hizi siku 10 za mwanzo ni katika siku 10 takatifu. Mwezi huu ni mtukufu kwa sababu unaingia kwenye ile aya inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim, mpaka mwisho aya, kwamba miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Kati ya miezi 12 hiyo kuna mine mitakatifu.
Ndugu zangu Waislamu, miezi minne mitakatifu hiyo ni Rajab, na huu uliomalizika Dhulqaada, na huu tulioingia leo Dhulhijja, pamoja na mwezi wa Muharram. Hii ni miezi mitakatifu. Lakini bila shaka katika mwezi huu tuliokuwa nao Dhulhijja, huu ni mwezi ambao mna masiku 10 takatifu. Mwenyezi Mungu alipoapa katika sura ya Alfajiri, walfajiri, na apa kwa alfajiri, walayalin ashri, na naapa kwa masiku 10 matukufu. Watu wengi wa tafsiri akiwemo Abdullah bin Abbas wamesema kwamba layalin ashri, masiku 10 matukufu ni haya kuanzia mwezi mosi mfungo tatu mpaka mwezi 10 mfungo tatu. Wapo waliokwenda kwamba pengine hizi ni siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine akasema siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Rajab, Allahu aalam. Lakini kauli rajih kwa mujibu wa mashekhe wengi na walivyosimama kwamba hizi siku 10 za mwanzo za mwezi mtukufu wa mfungo tatu, hizi ndo walayalin ashri. Ndugu zangu Waislamu, imethibiti kwamba amali njema katika siku 10 hizi basi zinapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko katika wakati mwingine wote. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allahi min ashri Dhulhijja, hakuna katika masiku ambayo amali njema zinakuwa zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni fursa kubwa iliyokuwepo, na katika mambo yaliyohimizwa ni kufunga, ndugu zangu Waislamu, katika siku 10 hizi kama mtu ana uwezo, lakini tumesuniwa sana kwamba ni kufunga katika siku 10 hizi mpaka kwenye ile siku ya mwezi 9 Arafa. Kuna malipo makubwa sana, na mashekhe wamekubaliana kwamba ikiwa amali njema zina malipo makubwa, basi tuelewe kwamba na maasi vile vile katika mwezi huu au katika masiku haya nayo vile vile yanakuwa makubwa zaidi kuliko katika miezi mingine. Kwa hivyo inshallah tuchukue fursa hii ndugu zangu Waislamu, yale mengi ambayo tukiyafanya katika mwezi wa Ramadhani, tujue kwamba Ramadhani haukuwa bora kuliko mwezi huu kwa mfungo tatu kwa mujibu wa aya, na vile vile hizi siku 10 hizi ni kubwa zaidi kuliko siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani, Allahu aalam. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotujalia. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema tujalia zaidi, neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tunakuomba ya Allah ya Karim, tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu, tuzidishie umoja, upendo, mshikamano, maelewano, wa innaka ala kulli shay'in qadir. Tuondoshie mifarakano na magomvi, wa innaka ala kulli shay'in qadir. Viongozi wetu na zaidi rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na makamu wake pamoja na wote aliowachagua kumsaidia kuiongoza nchi hii, Mwenyezi Mungu azidishie hikma na busara zaidi, ili inshallah atufikishe pale ambapo jahazi litatua salama, wa innaka ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Ghafir Radhi wa an sittati al-baqin. Allahumma waslih ulata muslimin, khususan minhum ar-Rais Zanzibar Al-Haj Hussein Ali Hassan Mwinyi. Allahumma wafiqhu min al-adli wa janibhu al-jawra wal-dhulma wal-fusuqa wal-isyan, innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا زنجبار بلدا آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا واشرح لنا صدورنا ويسر لنا جميع أمورنا وأنت على كل شيء قدير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.